Subscribe Miujiza TV.
MZEE wa UTOPOLO leo unafungua ligi ya NBC na unakipiga na Pamba Jiji, miongoni mwa mfupa mgumu sana ambao unapatikana pale Mwanza. Kwa hivyo namna gani umejiandaa dhidi ya mchezo wa leo wa ufunguzi?
Kwanza nashukuru kuna maneno matatu mawili kama sio mawili matatu umeyataja hapo. Umesema kwamba nafungua ligi. Na kweli ligi kuu najua kuna wengine wanarukaruka kule, lakini sasa wanagombea nini? Unajua unapokwenda kucheza ligi kuu Tanzania bara, kabla bingwa mwenye makombe yote hajacheza, hiyo ligi bado. Naweza nikasema wale wametangulia stand hapo funguo ninazo mimi, ametangulia tendi nauli ninazo mimi. Kwa hiyo wale unaona wametangulia wapo juu kule wanapiga piga makelele. Leo sasa hivi wanaongoza msimamo wa ligi, lakini leo mwenye makombe yote hajacheza mchezo hata mmoja. Na si kazi yetu ni kumtanguliza mtoto, alafu wakubwa wanafuata. Unajua siku zote hata mnapokwenda shambani lazima mtangulize mtoto, maana uwezo ukimwacha nyuma unaweza ukashangaa kaliwa hata na wanyama huko. Kwa hiyo unamtanguliza kwanza ule mtoto, alafu kidumu unamwangalia ule mtoto anaendaje endaje. Kwa hiyo sasa waliotangulia kule msimamo wa ligi, na mimi kaida yangu kuwakumbusha kwamba mwe mnapiga selfie za mwisho mwisho, maana ule msimamo wa ligi itafikia kipindi utakuta najiongozea Yanga tu mpaka ubingwa anakwenda kutangaza. Kwa hiyo waga tunawaambia jamani, mkikaa hapo pigeni selfie za mwisho mwisho. Mwe mnajitahidi, mwe mnachukua video, clip, selfie. Kwa hiyo tuambie waliotangulia kwenye msimamo, waambieni vidume wenye makombe yote matatu leo vinakwenda kuanza rasmi. Sasa unavyosema Pamba ni mfupa mgumu, kwani yeye mwenyewe ogopi? Kwa sababu kuna timu hapa inapigaga mikelele hapa, mwisho wa siku sasa tunakwenda baada ya mechi kwisha, malalamiko kila mahali, kocha tufai, refa tufai. Kwa hiyo sasa sisi kwanza tunapokwenda uwanjani waga tunakwenda kumdukunyua mtu kulingana na mdomo aliochonga. Sijaelewa Pamba kuelekea mechi ya jana sio ameongea nini. Ila nakikumbuka maneno aliyoongea Pamba Jiji, anasema sisi tumewazimia taa. Kwa hiyo Pamba Jiji niwaambie kwamba uwanja Benjamin Mkapa sio wa Yanga, uwanja Benjamin Mkapa ni wa serikali. Mimi kazi yangu kulipa zile hela tuliyokubaliana bwana ndani ya msimu shilingi ngapi kiasi fulani. Kama bilioni 200 na wabogia bilioni 200, mambo ya taa sijui mambo ya kufagia uwanja mimi hayanihusu. Kwa hiyo kwenye mambo ya kuzimia taa unaweza ukakuta Pamba wenyewe walitaka kufanya kwenye kiza, maana Pamba wenyewe unaweza kukuta ameshadanganywa na watoto wa Mudi kwamba Yanga mkitaka kuwafunga fanyeni ukinyemba, na huwezi kufanya ukinyemba kukiwa kweupe, lazima uzime taa. Sasa unaweza kukuta walipendwa kuzimiwa taa. Sasa kuongea kule kwamba wamezimiwa taa, nao wanataka kuweka historia kwamba mnamo siku fulani tuliongelea Yanga, maana Yanga sasa hivi ni mtu wenye matunda. Mimi sijawahi kumuona mtu akachukua mpungu tu akaenda kupiga kwenye mwarobaini, lazima apige kwenye maembe. Kwa hiyo huyu ni mtu wenye matunda, kwa hiyo kila mmoja lazima apige pige mawe kule juu apate maembe. Kwa hiyo ligi kuu Tanzania bara ile iliyoanza, wale tunaachana nao, ligi inaenda kuanza leo rasmi dhidi ya Pamba kutoka Mwanza, na mimi Pamba namwambia karibu Dar es Salaam, karibu kwenye jiji la Mama Samia. Kwa hiyo tumwambie kutoka kule msimu uliopita 2024 25, Pamba Jiji ni kwenye takwimu zangu, mechi ya kwanza nimemtwanga, mechi ya pili nimemtwanga. Kwa hiyo nakwenda kwenye msimu mpya. Kipigo nilichomdondoshea mtoto wa Mudi goli moja tu ndio kamgudulia mbali kocha. Kwa hiyo leo sio moja tu. Leo naenda kumdukunywa kama tano, maana nimemisi sana mwendo wa 5. Kwa hiyo Pamba Jiji mwambie anakuja kunikabidhi goli zipatazo kama tano pamoja na pointi tatu, alafu namwacha kwanza endelee kulialia mpaka tutakapokutana mzunguko wa pili. Yanga ni hatari kaka. Na ndio maana mpaka sasa hivi kwanza tunawaomba sana hivi vilabu vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara, matokeo yanayokwenda kutokea uwanjani iwe goli moja yao inaheshimika, kwa sababu nakumbuka kwenye wiki ya mwananchi Toto la Mudi nilishinda dhidi ya Pamba Jiji likalozoka mitandaoni, oh, goli moja tu. Mwisho wa siku nimekuja kumdukunywa moja, kumbe goli moja linauma. Goli moja tu kote mteni, wameenda wote wapi? Ilikuwa Botswana, wameenda wote Botswana kule, wanaporudi airport, haya wamerudi wakiwa wanaita nini, watoto yatima, kocha katimuliwa mbali. Sasa watu wanajiuliza hivi ni goli moja lilofunguzisha yule Fadlu ama ni nani? Yule Fadlu kilichomfukuzisha kuna mambo haya mawili. Jambo la kwanza alisema mimi siwezi kukaa kwenye timu ambayo ina striker. Nilikuwa nahitaji mtu kama Feitoto. Sijui umeelewana sasa. Sasa unakwendaje kumbeba Feitoto na kati ile ni Sakosi? Wachezaji wa mikopo, makocha wa mikopo. Haya, twende sasa kwa Morocco. Wamemnunua shilingi ngapi yule Morocco? Kaiacha timu ya taifa kwa anakwenda kwa watoto wa Modi. Sasa unaiacha timu ya taifa yenye wachezaji leo hii wenye mchanganyiko, sio wa Geita wamo, sio wa Mtibwa wamo, sijui watoto Modi wa Yanga wamo. Unakwenda kwa watoto wa Modi ambao timu mbovu ile Pambe ya Ngomani, mwembe wa wani ule ambao haina hata kocha. Kocha yenyewe amemkopa ile Sakosi ile. Kwa hiyo mimi namuona yule nani Morocco ile. Mimi naona muda si mrefu nakwenda kumdondoshia lawama kwa sababu mechi ya kwanza naanza kesho. Mechi hiyo anakwenda kuchapika ile. Sijui umeona sijui. Alafu itakayofuata siku ya Jumapili wanarudiana na wale nani wale makirikiri wale.
Wamshinda kigoli kimoja kule kule kama msimu umeme.
Lakini ikumbuke kwamba Hemed Morocco ndio kocha aliyopeleka Stars kwenye robo finali ya CHAN.
Kwanza ndio maana nimekwambia Morocco ameweza kufaulu kipindi kuna kina nani? Kwa nini asipeleke robo wapo akina Mdathiri? Kwa nini asifaulu kwa kina wale nani Koplo Baka? Kwa nini asifaulu wapo akina Feitoto? Sasa ameacha kina Feitoto akina Baka wamerudi kwenye timu zao, wanakwenda kukutana na akina Mpanzu na yule mwingine aloenda Mwa alitoka Waarabuni kule alienda kufanyia majaribio, mwisho siku kafeli kule, karudi kwa watoto wa Modi. Selemani Sere wanamuita sio Sere mwalimu, mimi namuita Mfalme atoke wapi?
Mfalme huyo, mfalme.
Unajua mpaka mtu anafeli. Kwani ngoja kwanza. Mtu yule nani yule Sere alikuwa wapi? Sere alikuwa Waarabuni kule. Haya.
Wydad.
Kilichomfanya atoke Wydad. Hivi wewe unatoka Wydad unakuja kwa watoto wa Modi. Unatoka Wydad unakuja kwa watoto wa Modi. Yaani sasa na mtu ambaye katoka kijijini alikuwa mjini arudi kijijini. Wewe unamuona na akili nzuri, huyo kafeli kimaisha.
Wamempiga mpunga mrefu.
Mpunga utoke wapi ndugu yangu? Wamemchukua kwa njia ya mikoba, wamemkopa yule kaka. Wamelipa shilingi ngapi watoto wa Modi? Kama kocha wenyewe wameshamkopa, wamemwazima Taifa Stars. Wale huyo Selemani wewe wamempa shilingi ngapi? Yule wamemkopa Sakos ile. Kwanza watoto wa Modi sasa hivi wale kausha damu aka Sakos. Kwa hiyo tumwambie Morocco pale naona kaapalia makaa pale. Wewe subiri, na mimi nilikuwa naomba tuombe hata mechi ya kirafiki mimi na yeye tena. Kabla tujaenda Mbeya kule mimi na yeye. Au ikiwezekana hata kesho kutwa wakati tunajiandaa kwenye mechi ya kimataifa tunakuja tuna test mitambo kwanza. Huyo Morocco na mimi hapa kaka. Watoto wa Mudi wataendelea kupata mateso sana wanavyobadilisha kila kocha kila kocha. Sasa goli moja tu namtimua kocha. Sasa hivi wangedukunywa tano ingekuwaje? Kwa hiyo huyo Morocco, wewe subiri utakuja kuniambia mimi. Kesho kutwa anaweza kumtupia maneno, wewe hatufai, hatufai. Timu mbovu. Kwani Fadlu alivyosema timu haina striker, kwani muongo la striker pale nani sasa? Huyo nani striker nani pale? Wewe niambie nani striker nani pale?
Ahoua, Jonathan Sowah
Anacheza na walemavu. Unajua ili uweze kukutana na watu lazima ukutane na watu. Sio wewe sio. Wewe unakwenda kucheza na vibonda wale, unakwenda kukutana na walemavu. Mwisho wa siku unapiga bomu watu wanasema wewe mimi na nguvu nimeua watu watano huko. Unakuja kuangalia mlangoni unaona kichumba cha moto wale. Ile unapiga majokofu marehemu aliyojifia. Mwambie mtoto wa Modi, muulize mtoto wa Modi kama mjini anatamba sasa hivi. Mtoto wa Modi anatambia vijijini huko. Ni sasa mtu akatoka hapa aenda kutambia Idifu Dodoma huko.
Anajipanga arudishe heshima yake msimu huu.
Heshima anarudisha kwa nani kwanza mtoto wa Modi?
Anataka kuvuta kocha mpya.
Kwa nani? Kocha gani unamtoa? Kocha gani kwanza unamleta? Kocha gani huyo Morocco au ni nani? Kocha gani?
Anza na Morocco.
Morocco. Kwani asemjua Morocco nani kaka? Asemjua nani Morocco? Hivi kocha kabisa mwenye akili zake timamu na CV zake hawezi kwenda kwa watoto wa Modi. Kwanza kionyesho ile nembo tu ya bichwa ile aliyokula Mohamed Mpavu mapafu limebaki bichwa. Hawezi kwenda kwa watoto wa Modi. Hivi na akili zako kabisa CV zako unaweza kwenda kujaribu kwa watoto wa Modi. Yaani wewe kocha mwenyewe unakwenda kwa watoto wa Modi unaonekana hata mwenyewe nati kichwani zimefuse. Kwa hiyo nikiwa kama rais wa Tanzania, makocha wote makocha wanaotaka kwenda kwa watoto wa Modi wanaangalia, wanajipima. Unakwenda kwenye timu ya wahuni ile genge la wahuni lile, kwa sababu ukiangalia uongozi mbovu Sakosi. Kwa hiyo waache kujifananisha sisi na wao, sisi tuendelea kuwagaragaza, na hapa tunawagaragaza mara sita. Hiyo ni form 1 mpaka form 6, sasa hivi tupo chuo. Sasa mwambie mtoto wa Mudi tunataka tumdukunyue mara 10, bado mara 4. Uwezo tunao, sababu tunayo. Nimemdukunyua kwenye ngao ya jamii, akija kwenye ligi kuu na mtwanga mzunguko wa kwanza na mtwanga mzunguko wa pili na mtwanga, akijipendekeza kwenye ligi nani kwenye FA akiingia na mtwanga tena. Nataka ifike mara 10, uwezo ninao, sababu ninayo. Hebu angalia, ukitaka kujua kabisa nini kwa bora, hebu angalia Big DL aka Protector aka Waterproof aliokoa michomo mingapi pale? Michomo kama mitano. Haya, twende kwenye panzia lao. Moja moja tu ameshindwa kuliokoa pale. Kwa hiyo unaona ni kwamba goalkeeper wana, beki hawana, striker hawana, viungo hawana. Angalia ile michomo iliyokuwa Diarra ile. Kama ndo lingekuwa lile panzia lao, siku ile nilikuwa naondoka na goli 6 mimi, lakini wamekutana na aka Waterproof.
Sawa, tukimalizia na Pamba Jiji leo unaziona ngapi mzee? Unaziona ngapi leo Utopolo?
Mimi nachunguliaga hapa kaka, ngoja Wanakuja, hawana noma, wanakuja hapa bwana.
Hebu chungulia kwanza. Ngapi unaziona?
Na kwanza mimi waga namtibu kulingana na mtu akiwa na matatizo aliyokuwa nayo. Waga nawapa dawa kulingana. Unajua hata hospitalini ukienda kufanyia check up unapewa dawa, wazungu walete secure, unampa matibabu kulingana na homa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo nitamwangalia Pamba Jiji
Anakujaje?
Yani mwangalia kwanza ile pressure ya homa ipoje. Nikimwona imempanda sana baba 5. Ila nikiona malaria yake inashuka chini kidogo 3. Kwa hiyo leo akiona homa kidogo 3, mwendo wa 3 mzuka. Ila akiwa na malaria nyingi 5 zinamhusu Pamba Jiji. Huyo kayatimba kaka.
Asante sana mzee.
Waambie watoto wa Mudi mwembe wa wani.
Waambie watoto wa Mudi.
Waambie watoto wa Mudi aka pombe ya ngomani aka mwembe wa wani. Mwambie mimi sio type yake. Mwambie nenda akatambia kijijini, akija mjini hawana adabu, wanaume anatamba tu mjini hapa.
Bwana, tupo na mrembo, tupo na queen wa Young Africans.
Mama Igo Chipeta.
Mama Igo.
Achana, hapana wewe. Hatari. Mambo vipi?
Poa.
Umependeza sana.
Asante, kwema.
Yes. Tuambie kwanza dhidi ya mchezo wa leo Pamba Jiji unaona goli ngapi leo?
Leo jitu linakufa.
Kama ngapi hivi?
4.
4 tu. Na Diarra achunguliwe au asichunguliwe leo?
Achunguliwe.
Una nini cha kuwaambia Pamba Jiji?
Pamba Jiji naambia wasishindane na sisi. Wawe wapole.
Wawaachie Simba.
Maana sasa hivi tunapika kichwani.
Wawaachie Simba.
Simba hatuwezi. Si umeona huku nyuma? Hatuna mshindani sasa hivi.
Umemvuta Moroko pale unajua Simba lakini.
Haina shida. Kwani Moroko kitu gani? Si tulimfunga na Gamon, tukamfunga sijui na nani, tukamfunga na nani game hii? Ameisha.
Kwa mnakuwa mnawagaragaza mnavyotaka tu.
Tunavyotaka nje ndani, nje ndani haijawahi tokea. Tangia mimi nazaliwa. Hii ngoma ya kupiga nje ndani nimejikuta niko mtu mzima sana.
Wana hasira Wakijipata wale.
Hawatuwezi. Hatuwezi. Haki ya Mungu.
Wewe unadhani mnafaulu wapi na wao wanafeli wapi?
Wao wanafeli kwenye usajili.
Okay.
Wanafaulu kwenye maneno.
Maneno wanawazidi.
Wanatuzidi sana. Sana.
Lakini kwenye usajili
hamna kitu.
Basi sawa, mimi asante, nashukuru kwa timu yako.
Haya.
Mama nani vile?
Mama Igot Pesa.
Mama Igo, hebu bwana tuone kidogo. Joka kidogo. Asante. Mama Igoti Pesa. Bwana huyu Mama Igoti Pesa. Yes. Ni Eh.
Unaona hiyo emoji? Wakae.
Alafu kuna kitu nimekiona nyuma huko kama vile goli kama mechi ya Yanga na Simba kuna ubunifu. Bwana nilikuwa sijaona vizuri. 1-5 alafu 2-1 1-0. Ah, nyinyi Yanga mnanongwa jamani.
Umeona? Tunatisha.
Hebu mwacheni kidogo.
Hatuwezi.
Mwenzako kwa msiba, jirani yako kwa msiba, mwache kidogo naye apumue.
Yaani hapo hapatoshi.
Ndio mpaka kichwani, ndio mpaka kichwani mnapiga kichwani.
Maana ya nyundo. Si umeelewa?
Asante sana Mama Igo. Tayari. By the way, tulikuwa na mashabiki wa Young Africans, tulikuwa na Mama Igot Pesa. Nadhani tumeona ubunifu mkubwa ambao umetumika katika t-shirt yake. Yanga bwana, hawana dogo, wanasemaga Yanga wananongwa sana. Kwa hivyo wameamua kupiga kichwani kwa namna tofauti tofauti, na huu ndio utani kama tunavyojua, na hii ndio inaleta taswira kubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania na kuonyesha kwamba sisi namna gani tuna uzalendo. Kwa hivyo nikwambie tu, endelea kubaki hapa hapa Miujiza TV, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, kushare. Ulikuwa na mimi Keke_wa Miujiza kwenye Instagram. Nyuma ya kamera nipo na Kitoi Ali, DKS Isaac Mkorongo 201 Alpha Generation. Unaweza kumcheki kwenye Instagram, huyu mwamba anapiga picha mjongeo za kwenda. Yes, asante, bye bye.
Subscribe Miujiza TV.